Wangapi waliokoka siku mbili hizi? Naomba nyosha mkono. Siku mbili hizi kuna siku mbili hizi. Dada, naomba nyosha mkono. Nyosha mkono hivi kidogo. Mwingine fulani hayupo. Yule mwingine hayupo. Sikiza dadangu. Uzima ulioupata juzi. Ulisema futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Nakwambia wewe, siwaambia. Hawa wanaelewa siri hizo. Ndio maana anatembea vizuri. Mimi nakupa siri kwa sababu hujakaa nasi vizuri, lakini nakupa siri wewe rafiki yangu. Juzi uliongozwa sala ya toba. Futa jina langu, takataka zangu zote, ulimi ndio kuwa nanena vibaya yote, kila kitu kusanya, sitaki kabisa, nimekuwa kiumbe kipya. Kweli upo kiumbe kipya. Nazungumza na wewe. Hawa najua, hawa naelewa, nakufundisha tu. Samahani askofu, namfundisha kidogo. Samahani kidogo, namfundisha huyu kwa sababu huyu haelewi. Lakini nyinyi mnaenda vizuri. Hata michango mnatoa vizuri, hata zaka mnatoa vizuri, chochote kile mnatoa vizuri, naelewa kwa sababu tupo wote, hamnidanganyi. Lakini huyu dada yangu, samahani, nyanyuka kidogo. Samahani kidogo. Nyanyuka kidogo. Nyanyuka tu. Dada, uwe na amani. Uwe na amani. Ile toba uliongozwa, umauti kabisa, we haupo kabisa. Umeshaandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Na katika uzima huo ulioupata, kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo na uzima, usije ukarudi nyuma, usije ukarudia matapi, usije ukawa, yani uwe mwaminifu kwa yote. Jina la Baba libarikiwe sana. Hiyo siri. Ndio maana hao waaminifu ndio basi kutaka kuwanyanyua. Naelewa. Hawa waaminifu hata kwenye ibada, hawa waaminifu kabisa. Waaminifu hawachelewi muda. Lakini kwetu kule, kwetu ni shida, kwetu matatizo, yani ni shida. Lakini hapa ibada za kama jana tumesali wengi wote watu tulikuwepo. Yaani dadangu wewe sikilize vizuri. Sikiliza kile kinachotangazwa hapa ni maneno. Ni maneno ya uzima. Kuna wengine maneno haya yanapuuza. Shauri zake askofu mwenyewe akafanya biashara hiyo. Lakini sio hao. Kwetu kule. Wanaelewa kwetu kule. Kijana akafika yule pale anakujua kwa yule, Mungu akubariki sana. Wewe kijana. Kijana vipi? Mbona nazungumza peke yangu? Wewe kijana. Nyanyuka kidogo. Okay, wewe kijana akafika nyumbani kwangu. Mungu akubariki sana. Kijana wangu huyu, kijana mstaarabu sana. Mwanafunzi wa kwanza kabisa kufika kwangu ndio huyu. Mungu akubariki. Mungu akuwezeshe. Najua wewe unaelewa kanuni hii ninayosema. Unaelewa vizuri, si ndio? Unaelewa kabisa. Hata matangazo si unasikiaga kwa masikio? Au masikio yako madogo kama ya kwangu? Maji ya kwangu madogo sisikiage vizuri. Lakini we masikio yako makubwa. Lakini japo makubwa, kinachotangazwa hapa ni maneno ya uzima. Utakapopuuzia maneno ya uzima, unatafuta nini? Umauti. Na umauti wenyewe sio sikiliza, Anania na Safira. Ilikuwa kama hivi ni tangazo lilipotolewa, lakini walipokaidi, hiyo alipokaidi yale maneno ya uzima, kilichotokea nini? Wasomaji wa Biblia mimi sijasoma vizuri. Kilitokea nini? Kifo katika biashara, kifo katika yaani kinatokea kifo. Sikilize vizuri, usije ukajifanya yeye mjanja zaidi. Huyu anayeandika matangazo mjanja kuliko wewe, mjanja kuliko wewe. Usije ukajidanganya. Nisikilize vizuri, usije ukajidanganya. Hii ni neno kutoka mbinguni. Hii ni neno kutoka ikulu. Limesema kwamba watu wenye uzima, watu wenye uzima wiki hii wafanye hili, wiki hii wafanye hili. Lakini wewe unasema mimi bwana tiketi yangu ipo kuzimu. Wewe angalia leo urudi. Lakini wote tulikuwepo jana, sio mbaya. Wote tulikuwepo, sio mbaya. Lakini sikiliza, mauti. Mauti na uzima. Hii mauti haiangalii cheo ulichokuwa nacho, haiangalii umbo uliokuwa nayo, haiangalii sauti uliyokuwa nayo, haiangalii huduma uliyokuwa nayo, isipokuwa agano. Angalia wewe, kama hapa paeleza kabisa matangazo yafute, sisi hatuyataki, sio tatizo. Malaika wapo watasali, hiyo sio tatizo. Mauti na uzima huwa katika nini? Uweza ulimi. Ulimi ukanena, lakini na sisi tufuate ulimi unasema nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tusije tukatembea katika nini? Laana.